Yote kwa neema zake na fadhila zake nyingi kwangu. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwatumikieni kwa kipindi cha miaka 5 kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Namshukuru Mungu pia kwa kunipa afya njema ndani ya kipindi chote cha utumishi wangu kwenu. Aidha, niwashukuru nanyi kwa namna ya pekee sana wakazi wa Kigamboni na maeneo mengine kwa jinsi walivyonipa ushirikiano ndani ya utumishi wangu na kunivumilia pale ambapo kulikuwa na mapungufu ama ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu ama yale ambayo yalikuwa ni ya kibinadamu. Ninawashukuru sana kwa uvumilivu wenu na ushirikiano mlionipa. Ni hatari sana unapocheza mpira na ukuta, ukachukua mpira ukaupiga ukutani, hakika ule mpira utakurudia. Unaposema maneno uyapime yale maneno kabla hujasema. Sina haja ya malumbano, na nilishasema wakati wote kwamba sipendi kujibu vihoja hoja vidogo visivyokuwa na msingi. Lupembe anasema tulipopata fursa ya kuteua diwani wa viti maalum, Arfi alimchagua diwani kutoka Kigoma, Mheshimiwa Mtikwa, sijui yupo. Huyu mama ni mkazi wa hapa, mume wake yuko hapa, maisha yao yako hapa. Dhambi yake ni mtu wa Kigoma. Lupembe anasema kwamba Arfi amemchagua Mtikwa mtu wa Kigoma, anasahau kwamba yeye pia sio mtu wa Mpanda.